Kuelemewa kwa wagonjwa hao ni kutokana na hospitali hiyo iliyopo chini ya Kanisa Katoliki Jimbo la Geita kukosa fedha kwa ajili ya ununuzi wa mitungi mipya ya oxygen na kulipia ujazaji wa mitungi hiyo ambayo hugharimu 35,000 kwa kila mtungi ili kuwasaidia wagonjwa hao.
Zamani tulikuwa kama tuna mitungi kama 6, 7 zinaenda mwezi, kwa sababu unatumia tu kwa wale ambaye wanahitaji high flow oxygen. Hizi mwezi au mwezi miwili tunatumia kama 10, 15 kwa wiki ambaye tunahitaji kubadilisha tena. Sio tu kwa wagonjwa wa mlipuko, vile vile ni kipindi cha maradhi za kifua kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hiyo tunatumia kama 10, 15 kwa wiki.
Kumekuwa na ongezeko la idadi ya wagonjwa wanaougulia nyumbani, kutohudhuria hospitali kwa ajili ya kuchunguza afya zao na hata kina mama kutokujifungulia kwenye vituo vya afya kwa madai ya hofu ya mlipuko wa Uviko 19.
Ni mbaya zaidi, unaweza kukuta kama mama anachelewa kuja hospitali kwa sababu anaogopa corona. Kwa anapata madhara au hata kifo kwa sababu anafikiri kwamba afadhali nijifungue nyumbani. Kwa hiyo hospitali ina mbinu zake za kutibu wagonjwa wa mlipuko na wagonjwa wengine. Kwa hiyo ni salama kwa mama kuja kujifungua hospitalini. Chelewesha watoto au akina mama kwa sababu wanaogopa corona, kwa sababu inaweza inaleta vifo sio za lazima kwa wagonjwa wa kawaida. Na hii ni kitu ambaye ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Ni hatari kubwa
Kwa hiyo akina mama waje tu kujifungua kama kawaida. Watoto ambaye wana malaria wasifie nyumbani na anemia kwa sababu wanafikiri ni hatari kuja hospitali.
kuja hospitali.
Tayari wadau wa maendeleo ya afya wameanza kupambana na upungufu kwa kujitolea mitungi ya hewa ya oxygen milioni 3.5 kwa ajili ya ujazaji wa mitungi, barakoa pamoja na sabuni za kunawia.
Wananchi wetu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, akitoka kwa waganga wa kienyeji hali yake imekuwa mbaya, anakwenda kumwambukiza mganga wa kienyeji na familia yake na yeye. Kwa hiyo alikuwa ni mgonjwa mmoja, anakwenda kwa waganga wa kienyeji, matokeo yake analeta wagonjwa kama 20 tena katika hospitali hii. Kwa hiyo kwa hatua hiyo, nawaomba sana wananchi ambao watakojisikia kuwa wako katika hali mbaya wafanye haraka kwenda katika vituo vyetu vya afya.
Sisi tunafarijika kwa sababu kazi yetu kubwa ambayo tunayofanya kuwasaidia tena mababa askofu katika majukumu yao ni kuhakikisha kumsaidia huyu mwanadamu ambaye kwa kweli anahitaji apate huduma ya kiafya ili aweze kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo tumekuwa wakati mwingi sana hospitali kama ulivyosema kweli inazidiwa, na uzuri unaifahamu historia ya hospitali hii muda mrefu inazidiwa. Kwa hiyo inapozidiwa huwezi kumfukuza mgonjwa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kutafuta tu mbinu mbalimbali angalau za kutafuta misaada kuhakikisha kwamba wagonjwa hawa wanaendelea kutibiwa. Na ndio maana imekuwa ni kimbilio ya watu wengi sana haswa kuja hapa.
Esther Sumira, Azam News.